Ninaposikia juu ya hadithi za kifo, akili yangu inahama kabisa na kuwaza mambo mengi baada ya kifo. Niwazapo haya kwa mbali, masikio yangu yanaipokea sauti ya Ramadhan Mtoro Ongala, maarufu kama Remmy Ongala, aliyewaburudisha vijana wa miaka ya 90 kwa ngoma zake nzuri na sauti ya kipekee. Lakini hapa sauti yake inayofikia masikio yangu imejaa huzuni na upole, ikizungumzia jinsi gani kifo hakina huruma. Utunzi wake wa mashairi unaonesha fika kifo siyo hadithi ya kufikirika wala soga za mitaani. Wengi tumeshuhudia kifo kikikatisha ndoto na mipango ya watu wengi. Wengi tumeshuhudia na kusikia kifo kilivyowachukua tuliowapenda. Hii inakuonesha fika kuwa kifo ni fumbo na hakuna anayejua jibu lake. Msanii wa Bongo Flava maarufu kama Matonya, kwenye moja ya nyimbo zake inayoitwa Dunia Mapito, ameeleza ni kwa jinsi gani kifo kimefanikiwa kuondoka na watu maarufu ikiwemo viongozi wa serikali na wasanii. Kupitia kumbukumbu za nyimbo hizi mbili, leo nakutajia maraisi wapatao 12 wa barani Afrika waliokutana na fumbo hili la kifo wakati wakiwa bado madarakani. Ungana nami katika orodha hii. Na hawa ni baadhi ya viongozi ambao walifariki wakiwa madarakani. Namba 1 ni Rais wa Guinea, Lansana Conte. Baada ya miaka 24, Lansana Conte alifariki na ugonjwa usiojulikana akiwa na umri wa miaka 74. Alipambana na matatizo ya kisukari na maradhi ya moyo. Kuanzia April 1984 mpaka kifo chake Disemba 2008, alikuwa ni rais wa pili kushika madaraka nchini Guinea. Mbali na matatizo ya kiafya aliyokuwa nayo, aliweza kushinda uchaguzi. Namba 2 ni Omar Bongo, rais wa Gabon. Saratani ya tumbo iliyosambaa ndiyo iliyosababisha kifo cha Rais Omar Bongo Juni 2009 mjini Barcelona, Uhispania, baada ya kuwa rais kwa miaka 42 mfululizo. Alifariki akiwa na umri wa miaka 72 na pia alikuwa ni kiongozi aliyekaa madarakani kwa muda mrefu katika historia na alikuwa akiongoza katika mambo ya rushwa. Bongo alijikusanyia utajiri mkubwa huku akiiacha nchi yake katika hali ya umasikini. Namba 3 ni Joao Bernardo Vieira, rais wa Guinea Bissau, aliuawa nchini mwake March 2009. Alikuwa na umri wa miaka 69. Alikuwa kiongozi wa nchi kwa muda wa miaka 31. Mnamo 1978 alikuwa waziri mkuu na kuchukua madaraka 1980 na alitawala kwa miaka 19. Alibadilika na kuwa kiongozi wa umma na aliongoza miaka minne mingine zaidi. 2005 alishinda tena uchaguzi wa urais. Namba 4 ni Umaru Musa Yar'Adua, rais wa Nigeria. Umar Musa Yar'Adua alifariki akiwa na umri wa miaka 58 mwaka 2011 akisumbuliwa na matatizo ya moyo nchini Nigeria.
Alikuwa madarakani kwa miaka 3 pekee. Alikosekana katika kampeni za uchaguzi kwa sababu za kiafya. Baada ya kuchaguliwa kwake 2007, afya yake ilidhoofika kwa haraka. Namba 5, Muammar Gaddafi, kiongozi na mwanamapinduzi wa Libya. Huyu ni mwathirika wa mauaji. Muammar Gaddafi aliuawa akiwa na umri wa miaka 69 na vikosi vya waasi katika mazingira yasiyoeleweka nchini Libya. Baada ya kuwa kiongozi wa taifa hilo kwa muda wa miaka 42, aliuondoa uongozi wa kifalme bila ya kumwaga damu wakati wa mapinduzi ya kijeshi mwaka 1969. Lakini utawala wake ulifika kikomo baada ya matokeo ya vuguvugu la mapinduzi ya Uarabuni. Namba 6 ni Malam Bacai Sanha, rais wa Guinea Bissau. Kiongozi huyu alifariki mwaka 2012. Alikuwa ni Malam Bacai Sanha, rais wa Guinea Bissau. Aliugua ugonjwa wa kisukari na alifariki mjini Paris baada ya miaka 4 kama rais akiwa na umri wa miaka 64. Katika kipindi chote cha utawala wake alisumbuliwa na matatizo kadhaa ya kiafya yaliyosababisha kwenda hospitali mara nyingi. Namba 7 ni Bingu wa Mutharika, rais wa Malawi. Huyu ni rais mwingine aliyefariki mwaka 2012. Ni Bingu wa Mutharika, rais wa Malawi. Alipata mshtuko wa moyo mwezi April na kufariki siku mbili baadaye akiwa na umri wa miaka 78. Uongozi wake ulikuwa ni wa miaka 8 na alipata mafanikio makubwa katika sera zake za kilimo na chakula. Sifa yake iliharibika kufuatia maandamano makubwa yaliyopinga ununuzi wa ndege ya rais iliyogharimu dola milioni 14. Namba 8 ni John Atta Mills, rais wa Ghana. Pia mwaka 2012 John Atta Mills, rais wa Ghana, alifariki akiwa nyumbani kwake kwa mshtuko wa moyo na saratani ya koo akiwa na umri wa miaka 68. Alishinda uchaguzi wa rais wa 2008 na alishika madaraka kwa miaka 3 pekee. Alianzisha mikakati mingi ya kiuchumi na mageuzi ya kiuchumi yaliyomletea sifa kutoka ndani na nje ya nchi. Namba 9 ni Meles Zenawi, waziri mkuu wa Ethiopia. Meles Zenawi alifariki Agasti 2012 nchini Ubelgiji akiwa na umri wa miaka 57 kwa maambukizi yasiyojulikana. Ameiongoza Ethiopia kwa miaka 5 kama rais kuanzia mwaka 1991 hadi 1995 na kama waziri mkuu kwa miaka 17 tangu mwaka 1995 hadi 2012. Anajulikana kwa kuanzisha mfumo wa siasa wa vyama vingi, lakini pia kwa ukandamizaji wa maandamano halali ya watu wa Oromia wa kaskazini mwa Ethiopia. Namba 10 ni Michael Sata, rais wa Zambia. Michael Sata ni kiongozi wa hivi karibuni aliyefariki madarakani akiwa na umri wa miaka 77 kwa maradhi ambayo hayakuwekwa wazi Oktoba 28, 2014 nchini Uingereza. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2011, uvumi juu ya afya yake ulisambaa nchini Zambia. Kukosekana kwake katika shughuli kubwa za kitaifa kuliibua wasiwasi wa afya yake, ingawa msemaji wake alisema alikuwa na afya nzuri.
Namba 11 ni Pierre Nkurunziza. Huyu ni rais wa Burundi. Pierre Nkurunziza aliongoza nchi hiyo kwa miaka 15 tangu Agasti 2005 hadi 2020. Rais huyu wa Burundi alifariki tarehe 8 Juni mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 55, huku chanzo cha kifo chake kikielezwa kuwa ni mshtuko wa moyo. Na namba 12 ni Dr. John Pombe Magufuli. Huyu ni rais wa Tanzania. Rais huyu shupavu aliongoza Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 hadi ambapo umauti ulimkuta tarehe 17 Machi 2021 akiwa na umri wa miaka 61. Kiongozi huyu alisumbuliwa kwa matatizo ya moyo. Alikuwa rais aliyejitoa kuwatumikia Watanzania wote kwa uadilifu, umahiri, bidii na moyo wa uzalendo wa hali ya juu. Na hiyo ndiyo orodha ya marais kutoka nchi mbalimbali barani Afrika waliofariki wakiwa wapo bado madarakani. Unaweza kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X kwa jina moja la Millard Ayo. Mwandaaji wa makala hii ni Jina TZA. Mimi ni Ringo TZA.